Kinacho trendi kwenye mitandao ya kijamii huko kwa siku ya leo ni taarifa za msanii wetu wa kizazi kipya. Hapa namzungumzia Harmonize na kile ambacho kimemkuta nchini Kenya. Watu wanadai amekamatwa nchini Kenya na wengi wakidai chanzo ni kwa sababu amekataa kupanda stejini, kisa steji haikuwa na watu kabisa, lakini pia alikuwa tayari amelipwa na akagoma kuperform kwa sababu hakukuwa na watu, according kwa story ambazo zipo mitandaoni. Lakini pia tumepata wasaha wa kupata exclusive interview na Eric Omondi, mmoja kati ya watu ambao alikuwa na Harmonize kipande hiko, na ameeleza kinagaubaga kile ambacho kilitokea na story haipo kama ambavyo inaendelea kusambaa kwa social media kwamba aligoma kuperform, bali tu amempiga Eric Omondi na Eric Omondi ndiye amemshitaki akachukuliwa na jeshi la polisi. Hivi ndivyo ilivyokuwa.
Jua anaweza change flight aende. Nikasema hii aibu haitakula ndugu yangu. Akashikwa asubuhi, sio mimi. Ameshikwa na volume clubs nne. Amekuja amejifunga kwa room. Amejificha kwa room, kwa master bedroom. Polisi wameangalia rooms, amejificha kwa master bedroom hivi, amepatwa ndani ya room yake huko 6202, 1602 pale, inaitwaje? Ha? Lamek kwenye nilikuwa nimeenda nikampatia pesa akafanya advice. Akashikwa, nikapigiwa simu, ndugu rafiki yako ameshika, kuja umtoe. That's why I'm here. Nikamwambia while we are behind these walls, tutoke hapa kama media tutafute story. Amenipiga ngumi.
President, Swali la mwisho.
Yes.
Kwa hivyo ina maana unatoka hatoki
Atoki. Paka wala wangu fika na nilipo. How much is that? I use my mouth to tell jokes. I use my this is mimi si boxer bro. Yeah, I'm not a runner. I talk. Yeah. Ndio hiyo bro. Wamenyang'anya simu ndio ikauke. Ushaelewa? Sit, sit down. Please, please tell Kenyans they should not delete the video. I have the full video.
Eric, unaweza tuonyesha pia sisi pia?
Huh?
Unaweza tuonyesha sisi pia?
Huh? This side. Ndio hiyo hapo. Amenigonga ngumi akanishika hapa akanigwara. Ndio hiyo hapo. I'm doing this so that he does not leave this gate.
Eric, kuja hapa.
Na mimi naheshimu wa Tanzania. Wa Tanzania don't get it twisted. Harmonize angekuja Tanzania angesema Eric ameniita Kenya amenitenda dhambi. Sasa nasema ukweli, sikutaka kusema. Mimi napenda Tanzania, huko ni kwetu. That's my second home. So msidanganywe Tanzanians. Nimwambie kitu Harmonize amefanya.
So kama ulivyosikia, hicho ndicho alichokili Eric Omondi kuhusiana na sakata zima ambalo limeendelea kwa hivi sasa likimhusisha Harmonize kukamatwa na jeshi la polisi nchini Kenya, wengi wakidai kwa sababu amegoma kuperform. Of course toka amefika Kenya kumekuwepo na stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Mwanzo pia alipata kesi ya kwamba ameperform kwa muda mfupi, dakika 1 na sekunde 23, na Wakenya wakalalamika, wakalianzisha vurumai, mitutu ikalia na vitu vingi sana vikaweza kuhappen. So kuna vitu vingi ambavyo mpaka hivi sasa vimekuwa vikiendelea nchini Kenya kwa sababu ya kile ambacho Harmonize ameendelea kukifanya, lakini pia zinasikika stori nyingi sana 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 kwa kile ambacho kinaendelea kwa Harmonize, na stori zote ambazo saizi zinasikika zinaendelea kusababisha stori za hapa na pale, huku pia muda huo huo zikifanya vitu vingi sana viibuke na kusema kwenye mitandao ya kijamii, na mwisho wa siku mambo yameendelea kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, ijapokuwa muda ndo umeshindwa kutosha hivi. Na Eric Omondi kwa upande wake kama hivyo amefunguka, lakini pia bado hatujapata story ilivyo kwa upande wa Harmonize, cause Harmonize hajafunguka chochote kile. Tunasikia tu story kwenye mitandao ya kijamii, mara akafanya hivi, mara akafanya vile, tafrani tupu, na hatujaweza kupata wasaha wa kumpata Harmonize mwenyewe, na labda tutakapompata Harmonize ndipo tutaweza kupata ufafanuzi zaidi kwenye kila kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinasikika na hatujapata wasaha wa kupata majibu ya vitu vyote ambavyo vinaendelea kusikika kwenye mitandao ya kijamii vikimhusisha Harmonize na kila kitu ambacho kinaendelea. Wakenya hawatakagi mchezo.
Harmonize kainyea kambi and I'm not so sure kama atakuja kupata show tena nchini Kenya baada ya kila kitu ambacho amekifanya. Of course watu wengi wanadai Harmonize design fulani kama amechanganyikiwa sana kwa sababu ya kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye maisha yake, na amekuwa anashindwa kuconcentrate kwenye kazi yake, na mwisho wa siku anajikuta anavuruga kila upande. Wengine wakisema suluhu ya matatizo ya Harmonize anayoyapitia ni Kajala pekee, kwa sababu Harmonize ameonekana kulia hadharani kila mara kwa sababu ya kumtaka bibie Kajala. Na kitu kikubwa zaidi katika yote haya ambayo yanaendelea, Harmonize mwenyewe ameshawahi kuweka wazi kabisa hisia zake kwa Kajala, akidai ni mtu ambaye anamhitaji kumpenda na anatamani sana amsamehe waweze kuendelea na maisha mengine. So pia kwa upande wa bibie Kajala hilo jambo halijaweza ku close her mind na hajaweza kulifungukia hata mara moja. Amewaacha tu watu waendelee kuzungumza na kusema vitu vyote ambavyo wameendelea kuvinena kwenye mitandao ya kijamii. Sasa itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, lakini pia nataka nikupe fursa wewe mpenzi mtizamaji ambaye umeonyesha sapoti mara zote uweze kunipa pia maoni yako kuhusiana na kila kitu ambacho kimemkuta Harmonize kipande cha 254 Kenya nchini Kenya. Utaniambia maoni yako hapo chini kwa box la maoni, mie nitapita nisikie mtizamo wako kwenye hili sakata la Harmonize. Nakumbuka wakati Harmonize bado hajaenda huko Kenya kwenye hiyo show, alikuwa akimpraise sana Eric Omondi akidai ni brother wake na nini na nini na mheshimu sana. Sasa sijajua ni kitu gani kimebadilika na watu huko kwa mitandao ya kijamii wameanza kudai depression inamsumbua Harmonize na anafanya vitu ambavyo mwenyewe pia hazani kama anavifanya. So itakuwaje? Mie kwa sasa sijui, lakini kitu kimoja tu ambacho na uhakika nacho ni kwamba likitokea jambo lolote jipya limetokea, mie nikalijua, sitochelewa kurejea hapa nije nikujuze pia wewe ambaye unatakiwa kujua. Sasa ili uwe wa kwanza kupata update ya kila kitu ambacho nitaweza kudrop hapa, unachotakiwa kufanya ni simple tu, si kingine bali tu ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa kwa hivi sasa sina lingine la kukwambia zaidi ya neno kwa heri.